Mpaka leo bado inawadanganya watu kwenye ulevi, kwenye uzinzi, kwenye uasherati, kwenye utukanaji, kwenye ufisadi, kwenye fitina, kwenye faraka na uzushi na watu kutokuwa na upendo. Ni sauti ya Ibilisi, visasi, chuki, wivu. Bila Mungu hutaweza kuishi maisha ya kumpendeza Kristo, kumpendeza Mungu. Bila Kristo, bila neno lake Yesu Kristo, huwezi. Mwamini Yesu kwa Bwana na Mwokozi kama wewe hujamwamini Yesu, ili kusudi sauti hii iliyosema nao ni neno la Mungu ambao ni mbegu inayoingia ndani ya moyo wako, kaanza kutendea kazi haya niliyosema nao, utakuwa zaidi, utakuwa shujaa utakayemshinda shetani, kwa sababu umeisikia sauti ya Bwana inayosema na wewe. Mimi nimetumika na Bwana. Yesu alisema, mkiwapokea hawa walio wadogo katika ufalme wa mbingu, mtakuwa mmenipokea mimi, na atakayenipokea mimi atakuwa amempokea Baba yangu aliye mbinguni. Tunaenda kwa utumishi, tunaenda kwa utumishi, tunaenda kwa utumishi. Mimi natumika na Kristo, na Kristo naye ukimwamini huyu ninayemfundisha kwako Yesu Kristo, yeye Kristo atasimamia maisha yako, akufikishe juu mbinguni, na tukaketi pamoja katika kiti cha enzi cha Baba yetu, ili tuishi maisha ya furaha, maana ndiyo tulioumbiwa. Katika jina lako ninaomba Mungu akubariki na akusaidie kuisikia sauti ya Bwana. Uwe ni udongo unaozaa, usiwe mwamba, usiwe na moyo mgumu, usiwe na moyo wa kusongwa songwa, bali ukawe udongo mzuri, ukasikia neno la Mungu, ukasikia sauti ya Bwana na ukatunze maagizo yake, ili mema na baraka zikakufuate. Yeyote yule atakayesikia sauti hii na kuweza kuyafuata maagizo ya Bwana Mungu na kuanza kulipenda neno lako Bwana, ukambariki maisha yake, ukafungue vifungo vyote ambavyo shetani amevifunga katika jina lako Yesu Kristo. Ninamkabidhi mkononi mwako kiomba ya kushukuru. Amina. Ubarikiwe wewe utazamaye kipindi hiki. Ninapenda upate kusubscribe video hii na kushare. Tuhubiri pamoja na wewe unayesikia. Wewe na mimi tuifanye kazi ya Bwana, maana ndiyo tulioitiwa. Hatujaitiwa mambo mengine. Kristo alikufa ili sisi tuwe hai, makusudi kwamba tulio hai tusiwe hai kwa ajili ya nafsi zetu, bali kwa ajili ya Kristo. Kristo alikuja, aliacha enzi na mamlaka, alikuwa ana cheo, alikuwa na utukufu juu mbinguni unaofanana na Baba, lakini hakuona si kitu, hakuona kuwa ni kitu cha kushikamana nacho. Akaja duniani, akaja kutuokoa wanadamu. Kwa hiyo mimi na wewe ni barua, ni wajumbe wa Kristo, ni wawakilishi wa ufalme, tupate kuhubiri pamoja na wewe. Wewe mpendwa, unaojua wokovu ulivyo wa thamani na unayesikia hii injili ilivyo wa thamani, endelea kushare video hizi, endelea kushare na kusubscribe ili kusudi huduma hii ipate kukua. Natamani uzidi kufahamu mengi zaidi ya haya niliyosema nao, lakini wewe na mimi tutatumika pamoja. Ubarikiwe na Mungu akubariki na akujazie katika maisha yako. Amina.